Karibuni sana tena jikoni kwetu. Leo tunaenda kupika wali wa kipekee, wali wa celery, njegere na manjano. Harufu yake nzuri sana, ladha usiseme, rangi yake ya kuvutia. So kwa kwanza hakikisha unaosha mchele wako vizuri na unachemsha maji kando. Then baada ya hapo utaongeza mafuta, utaongeza celery. Tumetumia celery sehemu ya chini. So celery ni jamii ya mboga mboga ama mimea tiba. Baada ya kuchanganya vizuri celery kwenye mafuta, utaongeza viungo. Tumetumia giligilani, star anise, hiliki, manjano na chumvi. Baada ya kuweka viungo vyako, kaanga vizuri kwa sekunde chache mpaka mafuta yako yabadilike rangi yawe njano. Kisha utaongeza mchele. Kisha tutaongeza na kitunguu saumu na kuchanganya mchele vizuri ili upate kukolea rangi ya manjano wote. Maana tumesema huu ni wali wa manjano, njegere na celery. Hakikisha mchele wote unakolea hivyo viungo. Utachanganya vizuri mchele na hivyo viungo mpaka usikie ile harufu kama ya mchele ukiwa umeukaanga. Utaongeza na manjano freshi, hii ni kwa ajili ya ladha, na ile manjano ya unga tuliweka kwa ajili ya rangi. So nikaongeza na chumvi kidogo, kisha nikaongeza na maji ya moto. Hapo kwenye kuongeza maji, hakikisha unakisia maji sahihi ili upike wali wako uchambuke na usiwe ubwabwa au wali unaonatiana mithili ya mapande ya uji wa mchele. So utafunika ili mchele wako upate kuchemka vizuri, na hii ndio ile celery. Sasa hapa tutakata celery ili tutumie sehemu ya juu, majani yake tu. Mara tu baada ya wali kuchemka, utaongeza njegere. Hizi njegere ni mbichi, na hapo tumeongeza kile kipindi kabla maji hayajakauka kabisa, ili hizo njegere zipate kuiva kwa mvuke na hayo maji yaliyobakia. Baada ya kuchanganya njegere na mchele wako, hautageuza tena, yani utageuza kwa awamu hii tu ili kuzuia mchele wako ama wali wako usivunjike vunjike. Nikaongeza kitunguu maji, celery na pilipili ndefu na limao pia nimeweka slices za limao. So, baada ya kuweka hivyo utafunika ili wali wako upate kuiva tena kwa mvuke, ili hizo ladha ama harufu za hizo vitu ulivyoongeza zikolee kwenye huo wali. So nikatoa na hizo pilipili kwa sababu walaji wengine hawatumii pilipili, lakini kama unapenda kutumia pilipili unaweza kuacha tu. Kisha nikaongeza mkaa na kuweka mafuta kwenye huo mkaa ambao ni wa moto ili kutengeneza harufu ya moshi kwenye hiki chakula. Hii hatua ni hiari kabisa, unaweza ukaacha usifanye kama hutapenda, lakini nimefanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza ladha ya huo mchele iwe kama ile ambayo imepikwa katika kuni. So baada ya hapo wali wetu uko tayari, unavutia na umechambuka vizuri kabisa kama hivyo. Basi ili ujifunze pishi kama hili na mengine mengi rahisi, usiache kusubscribe na kufollow hapa Jikoni Kwetu. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.